Ni dakika ya 61 ambapo The Young African wanakuwa wakiongoza goli 1-0, goli ambalo limefungwa na mshambuliaji Depu, ambapo cross kali ikitoka kwa Israel Patrick Mwenda. Dakika 61 Depu anawaongeza goli na anawainua wana The Young African. Sasa hapa tupo kwa ajili ya kuchambua matukio ambayo yameendelea kwenye kipindi cha pili mpaka goli limepatikana. Hivyo basi nikukumbushe tu, we kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. Sasa leo tupo live kabisa kwenye mechi ambayo inapigwa pale KMC Complex ambapo The Young African wamewaalika JKT Tanzania, ni NBC Premier League ambapo The Young African dakika ya 61 goli la Depu anawainua wanayanga na anawapa uongozi wa goli 2-0, ambapo goli la kwanza limefungwa na Mohamed Hussein mnamo dakika ya 6 tu mapema, lakini kipindi cha kwanza kilimalizika The Young African wakienda mapumziko kwa goli 1-0, lakini mchezo ukaendelea kipindi cha pili dakika ya 61 Depu mshambuliaji hatari wa The Young African na ni ingizo jipya kwenye kikosi cha The Young African anawainua wanayanga na kuwapa uongozi wa goli 2-0. Sasa je, The Young African wataweza kuibuka na ushindi wa goli hizi ama JKT Tanzania watapiga comeback na kuweza kushinda? Yote yanaweza yakatokea, maana huu ni mpira na maajabu kwenye mpira ni kawaida sana. JKT Tanzania wanaweza wakajikwamua kupata alama moja au alama zote tatu, maana mchezo bado hujamalizika, lakini goli la pili limefungwa na Depu. Je, The Young African wataweza kushinda hii game? Lakini wewe njoo kwenye comment hapa, shabiki unayetusikiliza, tuambie unaitakia ushindi The Young African ukiwa wapi? Na je, The Young African leo ataweza kushinda? Na kama atashinda The Young African, basi atajiongezea, atakaa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa NBC Premier League. Haya na mengine mengi sana utayapata hapa Tubone Media, so hakikisha umesubscribe kwa matukio zaidi. Tupo live kwenye hii mechi na sisi Tubone Media tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matukio yote yanayoendelea uwanjani. Hivyo basi hakikisha umesubscribe channel hii kwa update kali kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.